Hi everyone, welcome back to our tutorial series sehemu ya tano. Sehemu ya nne iliishia namna ya kuandaa surface kama model inavyoonekana katika screen. Katika sehemu ya tano tutajifunza namna ya kurun analysis, na lengo kuu ni kwa ajili ya ku categorize surface terrain yetu katika group husika. Ili tuweze kurun analysis yetu tunahitaji kufungua properties dialog box. Tunaweza kufanya hivyo kupitia tool space ambayo iko upande wako wa kushoto au model iliyoko katika screen. Therefore, ukitumia tool space iliyoko upande wako wa kushoto, moja kwa moja utakuja kwenye surface, utaifungua na moja kwa moja itakuonyesha surface ambayo umekwisha kuiandaa. Utai right click na kwenda kwenye sehemu ya properties, au ukitumia model iliyoko kwenye screen utaichagua, uta right click, moja kwa moja utaenda kwenye surface properties na surface properties dialog box itafunguka kama inavyofanya hapa. Programu itakupa option tofauti tofauti ya vitu vya kufanya. Katika sehemu hii tutajikita kwenye analysis, kwa hiyo utafungua au utachagua sehemu ya analysis, japo kuna vitu tofauti tofauti unavyoweza kuvifanya. Ukichagua sehemu ya analysis, moja kwa moja utaenda kwenye analysis type, ambapo program ina offer option tofauti tofauti za kurun analysis. Wewe utarun analysis kulingana na information unazozihitaji na utazitumia kwa namna gani. Kwa moja kwa moja mimi nitarun analysis hapa ya slope kwa kazi naenda kuifanya. Vile vile tutajifunza kufanya analysis ya slope arrow kwa ajili ya kutusaidia kuona direction ya maji katika surface yetu. Tutaanza na hii ya slope. Naweza nikaweka on preview yangu ili niwe naona kile nakwenda kukifanya. Range, natakiwa ni specify namba za groups ambazo nitahitaji kuzifanyia kazi. Hii ni kwa sababu surface yangu inakuwa ina maximum slope na minimum slope. Kwa hiyo nina specify namba ya za groups, then program itanitengenezea class interval kulingana na namba za groups nilizoziandaa. Yenyewe itagawanya zile slope katika class interval fulani, na then kutokea hapo nitaanza kufanya modification kulingana na mahitaji yangu. Therefore mimi nitasema ni magrupu manne ambayo nahitaji, na nitakuja kwenye hii button hapa, nita run analysis. Nikisha run analysis itafanyika na utaona imesha group au imeshaonyesha hizo groups nilizozitaja hapo awali. Naona color zake zimekaribiana sana, kwa hiyo naweza nikazifanyia modification kwa kuzitofautisha kidogo. Kwa hiyo nitakuwa nikichagua hapo na change color. Third group nitasema iwe na color green, na fourth group nitasema iwe na color cyan. Kutokea hapo sehemu nyingine naenda kufanyia modification depends. Sasa hii utakuwa unafanya modification depends na wewe unachokihitaji. Information ukizipata utazitumia vipi. Kwenye upande wa maximum na minimum slope, kwa kila group nitalispecify kulingana na mimi surface terrain zangu zimewekwa katika range zipi za magroup ya slope. Kwa mfano, kwa Tanzania Geometric Design Manual chapter 4 subchapter 4.3 inasema flat terrain inaanzia 0% up to 10%. Kwa hiyo nitaweka kwa mtindo huo. Second group ambayo ni rolling terrain inaanzia 10% up to 25. Third group inaanzia 25 up to 60% ambayo ni hill terrain, na fourth group ambao ni mountainous yenyewe ni 60% and above. Kwa hiyo najaza 60 mpaka itapofika maximum slope nilionayo kwenye surface yangu.
Therefore, baada ya hapo nitasema okay. Nimekwisha kurun analysis, lakini analysis haijaweza kuappear katika model kwa sababu layer yake haiko on. Kwa hiyo nahitaji kuiweka on ili analysis yangu iweze kuappear katika model. Kwa hiyo nitaichagua hapo, then nitaenda kwenye edit surface style, kwenye display nitaenda moja kwa moja kwenye slope, nitaona slope layer haiko on, it means imezimwa. Nitaiweka on, nita apply, nitasema okay. Moja kwa moja utaona layer yangu sasa ya slope inaonekana na analysis imeappear kama inavyoonekana. Kulingana hizi ni rangi tu, kwa hiyo muda mwingine unaweza kuwa umesahau rangi ipi ilikuwa ina represent kitu gani. Therefore unapewa option pia ya kuadd key ambayo ni legends. Hiyo itakuja hapa, utaadd legends. Legends itakuuliza ni ipi nitahitaji ya slope ambayo ndo nimerun analysis yake. Behavior iwe na tabia gani, either iwe dynamic au static. Dynamic itakuwa inabadilika depends na modification utazokuwa unazifanya. Static, regardless ya modification utazokuwa unazifanya, table haitabadilika. Nitahitaji iwe dynamic ili kila changes zinazozifanya ziweze kuupdate pia table yangu. Kwa nitachagua position, nitaiweka hapo. Kwa hiyo moja kwa moja kama umesahau rangi gani inamaanisha nini, itakuwa inaonekana hapo, group number zake, minimum slope, maximum slope na coverage area ambayo iko in term of meter square. Hii pia unaweza ukaiangalia kwenye upande wa statistics. Kwa hiyo ukitaka kujua surface yako imekuwa covered na area kiasi gani, ukienda kwenye properties ya surface uliyoiandaa kwenye upande wa statistics, inakupa uwezo wa kutambua coverage area ya eneo lako. Kwa hiyo kwa kazi zingine ambazo mnahitaji kuangalia area covered, pia ukiwa na calculate unaweza ukatumia kitu hicho. Kwa hiyo utaangalia eneo kubwa limekuwa covered na red color ambayo slope range yake inaanzia 0 up to 10%. Na ni kweli ukiangalia hapa kwa kiwango kikubwa red color imetawala, na minimum area covered inaonekana katika green color. Yes, green color ambao ni hill terrain, na mwisho kabisa ikiwa inamaliza na 60%. Unaona hata eneo lake halionekani kirahisi. Kwa green color ndio hii hapo, ni eneo dogo sana, na eneo lingine ni ila hapa ambalo limeonyesha kuwa ina pasenti ya 60 and above. Kwa ni eneo dogo sana ukilinganisha na eneo ambalo limekuwa covered na 0 up to 10%. Sio lazima kurun analysis kwa multiple group. Vile vile unaweza ukarun single group tu kwa kuangalia properties husika, depend na wewe unataka kuangalia kitu gani. Therefore unaweza ukachagua surface yako kama hapo, ukarudi tena kwenye properties. Kwa ukija hapa kwenye slope analysis unaweza ukachagua group moja tu na ukarun analysis yake ikaonekana hapo. Vile vile unaweza ukachange color, depends na wewe unapenda rangi ipi. Na kutokea hapo vile vile ukaspecify slope ipi unataka uiangalie wapi, kutokea wapi mpaka wapi. Kwa mfano naweza nikasema nahitaji kuangalia let's say 10 upwards up to 40. Utaona eneo ambalo covered, na kama tulivyosema table yetu ni dynamic, inaji-update kulingana na kile wewe ulichokifanya au modification uliyoifanya kwenye analysis yako. Kwa hiyo utaona sasa table imebadilika na eneo covered linaonekana kama inavyofanya hapa. Baada ya hii tunaweza tukarun analysis ya slope arrow.
Ili tuangalie direction ya maji inaelekea wapi. Kwa unakuja hapo una right click, then unaenda kwenye surface properties. Nitakuja hapa nitachagua slope arrow. Nitakuja kwenye namba za range, unaweza ukasema let's say ziwe 4, depends na wewe unahitaji au una mahitaji gani. Utakuja kwenye hii button utarun analysis. Rangi zake hazijakaribiana, sio rahisi kuzichanganya, kwa naziacha kama zilivyo. Naweza nika modify upande wa hizi group range. Kwa mfano ya kwanza 0 mpaka 10, hapo itaenda 25 kutokea 10. Hii nitafanya ifike up to 60 na ianzie 25, na hii itakuwa from what 60 and above. Then baada ya hapo ukasema apply, okay. Ukisha run analysis yako utaona slope arrow na zenyewe hazijaappear. Uta right click, then nitaenda kwenye slope arrow, pia layer ilikuwa imezimwa, nitaiweka on, then nitaona slope arrow zangu direction. Kwa hiyo unaweza ukawa unaikagua surface yako ukaangalia hizi arrows zinakuonyesha ni wapi kwenye mwinuko na wapi kuna mteremko. Therefore utaona zitakuwa zinabadilika kulingana na surface au nature ya eneo inapobadilika. Hii pia unaweza ukajihakikishia, kwa mfano umefanya parking design, kuangalia maji yako kama yanaenda kwenye zile drainage husika kulingana na ile surface ulio design. Kwa hiyo itakuelekeza kwamba surface yako inaelekeza maji sehemu gani baada ya design. Pia unaweza ukatumia kitu kama hichi. Baada ya kufanya slope na slope arrow analysis, then kulingana na coverage range ya slope yangu kuwa kwa eneo kubwa sana au kwa kiwango kikubwa, slope range iliyoko katika surface yangu ni 0 up to 10. Therefore nitaconclude kuwa surface yangu ni flat terrain. Hii itanisaidia kipindi cha kuchagua design speed kwa kipindi kinachofuata kwa ajili ya design ya alignments. Asante kwa kunisikiliza, na huu ndo mwisho wa sehemu ya 5, na kukaribisha katika sehemu ya 6 ambapo tutajifunza namna ya kufanya alignment design. Ndo kwanza design na pamba moto, usikose.